Ndio vyumba vya kubadilishia nguo, chumba cha wenyeji Young Africans. Unaweza ukaona captain akiwa na gia zake pale, jezi ikiwa iko katika ubora wake, kila mtu ameweka pale kile ambacho kinapaswa kuweka, jezi ambayo mashabiki wa Yanga wameisifia kwa ubora wake, ambayo imewanyamazisha Simba, na hii ndio arrival ya timu ya Yanga katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Angalia hii hali ambayo nafikiri ni muda mrefu hatujaweza kuiona, na unakumbuka wakati Senzo akiwa CEO wa Simba alisema hataki kuona makomando wakizunguka, lakini leo angalia vipande vya watu vilivyokaa hapo, yani shughuli shughuli, kazi kazi, kama vitasa vile.
Makomando. Ndio.
Lakini ukiwaleta wote wanaweza kaa kama mchumia tumbo, wanaweza kadondoka kwa dakika chache, lakini kwa kiasi ambacho nakiona ndio jinsi gani ambavyo Yanga wameweza kuingia. Unaweza kufuatia kwa utaratibu kabisa hali ilivyokuwa, na wakati naangalia Yanga jinsi walivyoingia, nilivyosema kwamba leo nina double A, nitakupa surprise na hapo pia na arrival nyingine. Sasa angalia, unasema kwamba wachezaji jinsi wanavyoshuka, jinsi gani wanaonekana wana ile wanasema game look.
Yeah, of course game look. Yani attention yote ipo kwenye game kwa sababu ya umuhimu wa mechi hapa.
Game look, yani
Yani wachezaji huwa walio of course ambao wana experience, lakini kwa Yanga wengine ambao wanacheza dabi kwa mara ya kwanza watakuwa wanaisikia tu, lakini kwa wale ambao wameshacheza dabi hii tayari wanajua ukubwa wa mechi hii. Kwa hiyo hata kwa kocha of course ndio bado hajafeel ile impact, ataipata impact ya matokeo kutokana baada ya matokeo ndio atajua uhalisia wa mechi hii. Kwa hiyo kwa wachezaji unaona vile concentration ipo vile, ni kwamba wanajua, walio wengi ambao wameshacheza katika dabi zilizopita wanafahamu, ingawa katika kikosi cha Yanga walio wengi ni hawajashiriki katika ile dabi ambayo ya mwisho kwa huu usajili mpya ambao katika msimu uliopita hawakuwepo.
Tuangalie hapo kwa upande wa Simba jinsi wanavyoingia hivi sasa. Hali ilivyo nje ya uwanja unaweza ukaiona. Nafikiri ambayo yuko ndani ya uwanja pale Taifa, uwanja Mkapa anaweza akatupa taswira, kwa sababu bado naona kuna watu wamekwama hawajaingia, na leo nimeambiwa security imekuwa ni kubwa mno, hamna ujanja ujanja wowote ambao unafanyika pale, lakini unaweza ukaona pia jinsi gani angalia napo vipande vya mababa vile viko hapa tayari vimeshaingia kama ilivyokuwa kwa upande wa Yanga.
Makomando.
Na upande huu napo ni hivi. Yaani mechi hizi hamna kuaminiana.
Ni kwa sababu hizi mechi ndizo mechi ambazo huwa zimeshathibitika kuwa na furaha kubwa, faraja kubwa kwa wapenzi washabiki na vilabu hivi. Leo hii hapa tunazungumzaga kwamba ikitokea wakifanya research kwa washabiki wa vilabu hivi vya Simba na Yanga, inawezekana kabisa katika asilimia 80 ya washabiki wa vilabu vya Simba na Yanga, inawezekana katika asilimia 100 ya washabiki wa vilabu vya Simba na Yanga, ukiwauliza kwamba uchague kutoa ubingwa au kumfunga mtani wako wa jadi, inawezekana asilimia 80 wakachagua kumfunga mtani wa jadi. Na ndio sababu unaona attention imejikita katika mechi hizi kutokana na umuhimu kwa wapenzi na washabiki wa vilabu hivi.